Naam, karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa na mjadala unaohusu juhudi ambazo zinahitajika ili kuendelea kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi. Serikali imekuwa ikiboresha maisha ya wananchi kiuchumi, na ndio maana kuna mifuko ipatayo 19 kwa ajili ya kumwezesha kila mwananchi. Kuna mifuko ya vijana ambayo mifuko hii inatoa moja kwa moja mikopo kwa ajili ya kuendelea kuwezeshana kiuchumi. Vivyo kujaribu kutazama kuna mifuko kadha kadha, mifuko ya walemavu ambayo inatoa mikopo, kuna mfuko wa rais wa kujitegemea ambao moja kwa moja unakopa pale unapata mijihela. Kuna mifuko 19 ambayo ina ukwasi ama utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 1 za Kitanzania, na moja kwa moja hizo pesa zipo kwa ajili yako. Lakini ukizungumza pamoja na hizo juhudi, bado kuna nini ambacho kinahitajika zaidi ili kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi? Ukipita huko mtaani huko, kila mtu anaongea lugha yake. Nipo na mdau wa maendeleo hapa anaitwa Elia Msoke. Kuna mengi sana ambayo nitazungumza na ndugu yangu Elia Msoke. Karibu sana Elia.
Nakushukuru sana, ni nzuri mno, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku bwana Elia.
Ndio.
Wadau wamekumisi sana ndugu mdau wa maendeleo.
Nipo nipo, tunapambana kwa kweli.
Sawa sawa.
Ya,
Elia, kabla hapo, Elia ambaye ni ndugu yetu tunafahamu ni mtu mwenye ulemavu wa macho.
ndio,
Hautaona lakini utawasikia. Hawa ni watu ambao jana walikutana na mwandishi wetu Lois Joseph Dar es Salaam hapa, na walifunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kujaribu kutafuta chochote, na wakiwa wanaombaomba katika mitaa ya Dar es Salaam.
ndio, sawa,
Hebu tazama hali halisi ya baadhi ya wananchi ambao ni Watanzania wenzetu.
Imekuwa kawaida kuona kundi hili likiomba msaada jijini Dar es Salaam, wengi wao wakiwa walemavu wa viungo, kina mama na watoto, na jamii imewapa jina la ombaomba. Kila siku asubuhi na majira ya jioni, wengi wao hurandaranda kwenye makutano ya barabara kuu za jiji la Dar es Salaam. Hali hii pia huakisi uhalisia wa jambo hili katika miji mikubwa hapa nchini. Wasamaria wema huwapatia fedha kati ya shilingi 100 na kuendelea.
Yaani nimekuja nimelala kwa kule tu chini chini. Yaani ndio nimekuja nimekuta yani mabovu. Chakula chenyewe tunashinda ipo na njaa, tumelala na njaa. Sasa hivi tumepokea tu humo kwenye gari lakini hamna hela yoyote. Yaani kwa siku tuko yani 5,000, 6,000, 2,000.
Hotmix leo ilipata fursa ya kufanya mahojiano na baadhi ya ombaomba katika jiji la Dar es Salaam ambao wengi wao walijitambulisha kuwa ni wakazi wa mkoa wa Dodoma.
Yaani njaa. Njaa, hamna chakula, mvua imenyesha kidogo, imetuacha mafuta kidogo tu imeanda. Sasa njaa hapo, watoto wangu watu watatu, amupa hela hamna. Mume wangu kaniacha na watoto, akasema ngoja nikatafuta, kaenda jumla. Akasema ngoja mimi kunienda nikatafuta, nasema natafuta tafuta.
Kilio kikubwa kwao ni njaa kali na ukosefu wa maji huko watokako mkoani Dodoma, na kuiomba serikali kutatua changamoto hizo walizozikimbia na kuja kutafuta unafuu wa maisha jijini Dar es Salaam.
Hata mi uzee wangu wote huu nikiiba nitakuwa nitapata nini? Sina mtoto, sina nini. Inabidi nifuate nikatafute. Sasa hivi kiangazi, yaani moto unatimka, njaa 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 kubwa kabisa, ndio maana tunakimbia huko. Lakini nikipata hata nauli tu nirudi, mimi nataka kurudi tu.
Hii mtoto nikwacha atakula kanani huyu mtoto? Nyumbani hakuna chochote.
Katika kupima hali ya umaskini, tathmini inazingatia hasa ukosefu wa mahitaji ya msingi ambayo ni elimu, afya, maji na chakula. Lakini pia katika kutathmini maendeleo ya watu, kigezo kikuu ni elimu na afya. Wengi wa watoto hawa wapo kwenye hatari ya kukosa elimu. Kila mama mmoja ombaomba hapa ana watoto wawili na zaidi, huku mpango wa kuwapeleka shule ukiwa haupo kabisa.
Huyu hapa, huyu hapa, mwingine yupo nyumbani nimemwacha.
Umemwacha. Yeye ana umri gani?
Mdogo tu na miaka 5.
Mtoto wa miaka 5. Umemwacha wapi?
Nimemwacha na bibi yake huko Dodoma.
Wapi?
Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kufikia 2020 unalenga kubadilisha miundo ya kiuchumi na kuhakikisha maendeleo jumuishi ya jamii, hususan katika hali ya umaskini na maendeleo ya watu. Hivyo jukumu kubwa la serikali, wadau na jamii kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba kundi hili linakuwa wanufaika wa mpango wa pili wa maendeleo.
Lois Joseph huyo moja kwa moja mara baada ya kukutana na watu hao hapa jijini Dar es Salaam kama ambavyo taarifa yake ilisomwa hapo jana. Kwa hiyo ndugu yangu Elia, kimsingi ni dhana mtambuka kwako.
ndio,
Serikali inajitahidi Lakini kuna hali halisi ambayo ni lazima tujuzane, ambayo labda kuna nini zaidi kiendelee kufanyika hapo kuwezeshana kiuchumi.
Asante. Kwamba kwanza kuna vitu vingi ambavyo vipo hapa. Ni kweli kuna mifuko hii ambayo inatajwa kwamba ipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, hasa hii mifuko ya mikopo. Lakini ukija kuangalia kwa asilimia kubwa hii mikopo inatajwa tu kwa jina, haijafika sehemu ambapo kiukweli kwamba kila mwananchi, hasa wale wananchi wa hali ya chini, kwamba wanaweza wakapata mikopo. Malengo ya serikali yanaweza kuwa mazuri, hasa kule juu, lakini shida inakuwa huku chini, huku kwenye utawala wa huku chini, huku ndiko kuna matatizo kwamba wale walengwa kuja kupambana kupata ile mikopo inakuwa ni shida kwanza. Hilo ni tatizo la kwanza, yani masharti yaliyopo, vigezo vinavyowekwa sio rahisi kwa mwananchi wa kawaida sana kwamba anaweza akapata ule mkopo. Inaleta shida.
Umeshawahi kujaribu kwa mfano ukiulizwa hivi?
Mbona tumejaribu sana, tumejaribu sana. Mimi naongea vitu ambavyo kidogo nina uzoefu navyo. Tumejaribu sana ila inaleta shida, ni mapambano mazito sana. Lakini hebu niongelee mfano, niongelee tu kwa mfuko ambao kila mtu anaujua kama wa TASAF. TASAF mimi naweza nikasema ni mfuko mzuri, lakini si kweli kwamba ni mfuko ambao unaweza ukamaliza umaskini pase kama jinsi watu unavyotafasiriwa. Hauwezi kumaliza umaskini kwa sababu mfano unaweza kukuta mtu anapewa elfu, yani mtu ana familia mfano, ana mke, ana mme, ni watu wawili, kuna watoto kama wanne mle ndani, na wote wanasoma shule, na familia ni familia watu ambao hawajiwezi kabisa. Lakini mwisho wa mwisho wanaishia kupewa 60,000 na 36,000. Na hizo 36,000 zinatolewa kwa kipindi cha miezi mitatu. Yaani hizo 36,000 anakwenda kuzipokea kwa miezi mitatu. Alafu zile 36,000 wanakuambia uhakikishe wale watoto wanasoma shule, wamenunuliwa sare za shule, wananunuliwa viatu, wawe na madaftari, alafu uhakikishe wanapata balance diet. Hivi kweli 36,000 unampa mtu ambaye hajiwezi, yani hata kunywa maji, mfano ukienda mazingira kwetu kule Kimara, dumu shilingi 500 dumu la maji. Sasa hebu niambie familia ya watu wanne wanatumia maji kiasi gani? Alafu wewe kwa miezi mitatu unawapa 36,000. Tunaweza tukaishukuru serikali tukasema kwamba inafanya vizuri. Lakini mimi kwa maoni yangu ningesema labda ule mfuko ubadilishwe jina. Kwa sababu huwezi ukasema ni mfuko wa kupunguza umaskini. Kwa mtu ambaye unampa 36,000, familia ya watoto wanne. Alafu unamwambia ndani ya miaka mitatu au miwili upate mabadiliko chanya, iwepo yani hatua chanya kwa hiyo familia. Mwisho wa mwisho huyu mtu unamwambia ile pesa, yani kwanza anapotoka hapo hapo hiyo pesa ifiki ndani. Kuna madeni. Yani kiukweli hiyo 36 ifiki ndani.
Hizo pesa ile unakutanaga nazo?
Na
Unakutanaga na hizo pesa za TASAF?
yani ninachokiongea mimi nimedadisi na uhakika naongea na kitu ambacho nakifahamu mimi. Kwa hiyo ni vitu kwa kweli niseme serikali bado ina mtihani mgumu kiukweli, kwa sababu mazingira tulio nayo ni mazito.
Okay.
Lakini ukienda kwenye mikopo sasa, hiyo mikopo ndio shida. Mikopo ndio shida kwa sababu ukija kuangalia viwango vya mikopo vinavyotolewa, masharti yaliyopo kuja kupata ule mkopo ni issue. Hii ni mifuko inayotajwa, lakini kama mfano waziri mkuu au rais angetaka kudodosa kufika huku chini, akavae uraia wa kawaida, yani akapita kama mpelelezi, akaja siku ambayo wanasema sijui anagawa mikopo, yani ungekuta wanaopata mikopo sio saizi yao, na wale ambao wanahitajika kupata mikopo wote hawapati hiyo mikopo. Shida sio juu, shida iko huku chini. Hayo ndio, yani hivi ndivyo vya kwanza ambavyo mimi naviona kwamba inawezekana mifuko ya mikopo, mifuko hiyo ikawepo, lakini utekelezaji ndio mdogo.
Ndio unakuwa ni mtihani.
Yeah.
Naam, sasa ili kwa kutazama hivi kuna unadhani kuna watu huwa wana uthubutu hata wa kujaribu kutafuta hizo fursa zilipo, ama tunaweza tukapata maelezo kama yako kwamba haya mambo Utekelezwaji mdogo na kadhalika, kuna uthubutu wa watu hata kujaribu kunusa mifuko ilipo kuzifuata hizo fursa.
Unajua mimi niseme, mimi mwenyewe naiongea, siongee vitu vya kugesi. Ninaongea vitu ambavyo nimefanyia udadisi. Na mimi mwenyewe inawezekana nikawa ni mhusika wa hayo mambo. Watu wanajitoa. Lakini labda nikupe siri. Hii mifuko haitangazwi. Huku chini huku, hii mifuko haitangazwi. Hii mifuko inajulikana kwa wajanja tu. Yaani hii mifuko wanaoijua ni wajanja, wale wanaodadisi. Lakini kiukweli huku chini watu hawatangazi hii mifuko. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anaweza kuweza kujua mfuko ni mtu ambaye yuko karibu na diwani. Hivyo unanielewa ninachokisema? Mtu ambaye yuko karibu na mbunge. Mtu ambaye yuko karibu na diwani, huyo ndio mtu ambaye anajua. Na mtu angalau kidogo anaweza kuwa karibu ya mwenyekiti wa mtaa, serikali ya mtaa. Lakini jamii ambayo inateseka watu hawajui. Yaani mifuko watu hawaijui kwamba ipo. Sasa kama mtu hajui atajitokeza vipi? Na ni nani ambaye anapaswa amwambie kwamba hii mifuko ipo? Ni serikali. Serikali gani? Hawa viongozi walioko huku chini wanapaswa waambie wananchi kuna 1 2 3. Na kinacholeta shida ni siasa. Yaani usiasa, uvyama ndio unaleta shida. Kwa hiyo unaweza ukakuta kila mtu anavutia upande wake ili fulani aonekane na madhaifu. Hivyo ndio ninachokisema.
Nakuelewa.
Kwa hiyo siasa ndio imetake place kwenye maisha sasa hivi. Yaani hata kwenye maisha ya jamii ya kawaida ni siasa. Lakini kama tungekubali siasa kuiweka chini, tukadiri na maisha ya kawaida ya wananchi. Okay, wewe ni wa chama fulani umepata uongozi, ni kwamba unawaongoza watu wote. Ukakubali kuivaa ngozi ya kwamba mimi ninawatumikia watu wote, wananchi wote. Hiyo haina shida, lakini sasa hivi competition iliyopo ni siasa. Kwa hiyo nikwambie jamii iliyoko chini, yaani hata kama ungekuwa unapita huku chini na wauliza, hebu nitajie mifuko iliyopo sasa hivi ni mingapi? Watu hawajui.
Bwana. Naam. Muda mchache ujao nitapitia vile vile maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook unaitwa eatv.tv. Kuna majibu ambayo umeyaweka hapo mara baada ya kuuliza nini kifanyike ili kuendelea kuboresha maisha ya wananchi. Tunajua yanaboresha, lakini kuendelea kuboresha maisha ya wananchi. Usitoke. Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Nakushukuru sana kama upo maeneo ya Mundarara. Mundarara kijiji kikipo maeneo ya Longido hapo mkoani Arusha, bila kusahau maeneo ya Gonja, Same, Vuje kwa Lord Joseph Jitu. Watu hapo wanafuatilia Hotmix ya EATV kwenye ukurasa wa Facebook, ndio kuuliza maoni yako, nini ambacho kinaweza kufanyika ili juhudi za kuendelea kuwakomboa watu kimasomaso ziendelezwe vipi na serikali, kwa sababu serikali inafanya juhudi lakini watu wanalalamika. Nini kifanyike? Kayumba Anthony kwenye ukurasa wa Facebook, huyu anatokea Mikocheni B, Dar es Salaam. Serikali yetu ina kila sababu ya kuhakikisha wanapunguza kodi zilizorundikana katika biashara mbalimbali ambazo zinaonekana kuwa mizigo kwa wananchi hata wafanyabiashara, kwani inawalazimu kuuza bidhaa kwa bei kubwa, kusababisha bidhaa nyingi kutokuuzika kwa wakati kutokana na wanunuzi kuwa wachache au kukosekana kabisa. Chodotio Rich wanasema serikali iache kuziweka benki kuu pesa. Na moja kwa moja maoni mengi sana ambayo yanaendelea. Namuona Prince Mwinyi. Haya. Kuna maoni mengi sana ambayo yanaendelea kutiririka katika ukurasa wetu wa Facebook. Prince Yome anasema itoe mianya mingi ya ajira kwa wasomi hata walio na elimu ya chini pia. Lucas the King wa 255 yapo Tabora. Kwa upande wangu waelekeze nguvu nyingi vijijini, kwani huko ndio kuna hali mbaya sana. Daniel Mhochi ya mwisho, serikali ni chombo tunachokiheshimu, wawekeze kwenye elimu, na kuna watu mpaka leo hawajui kusoma na kuandika. Ikiwa ni maoni yako, juhudi ambazo zinahitajika zaidi ili kuendelea kuboresha maisha moja kwa moja ya wananchi kiuchumi. Sasa Elia Msoke ambaye vile ni msomi wa sheria, una degree la sheria.
Ndio.
Fresh sana. Kuna watu wenye hali kama yako.
Ndio.
Na bahati nzuri Mungu amekujalia una mke mzuri Evodia, umesoma na kadhalika. Sasa kwa mfano, kwa kuangalia kwenye kundi kama lako, juzi nilikuwa namuona Waziri Mavunde anasisitiza wale watu wenye ulemavu waombe ajira kwa wingi. Ombeni ajira, na anasisitiza kweli kweli. Kuna nini sasa cha ziada ambacho nadhani ni hatua hizi za serikali, lakini nadhani kuna hatua ya ziada zaidi?
Kwanza mimi naipongeza serikali kwa sababu serikali hii ya awamu ya tano imeonekana kabisa imeanza kuwajali walemavu toka ingalau tofautiana na kipindi kile kilichopita. Sasa hivi kidogo walemavu wanaonekana sasa wanaanza kuwa na thamani. Kwa ajira kwa kweli wanapaswa wajitokeze na tuombe ajira. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ninaloliomba mimi, walemavu wengi hawakopesheki. Si wote wanaoweza kupata ajira serikalini na si wote wanaweza wakapata ajira kwenye mashirika binafsi. Lakini kuna wengine ni walemavu wanaweza kuwa wafanyabiashara. Shida mali ilipo, hawakopesheki. Benki yani ni vigumu kuwakopesha walemavu. Yani zinaleta shida sana, masharti, vigezo. Ndio nilikuwa nasema kuna masharti magumu, kuna vigezo ambavyo kwa kweli vina yani kuja yani ni vizito sana. Kwa hiyo ninachokiomba serikali yani jaribu kutupigia kelele kwamba hata mlemavu awe na uwezo wa kukopesheka. Kwa hiyo unakuta kuna walemavu wengi anaweza akaambiwa kiwanja hana, shamba hana, nyumba hana. Lakini uwezo wa kufanya kazi akazalisha upo. Unawezaje kwenda benki kupata huo mkopo? Ni vigumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia iwepo first priority kwa ajili ya hawa watu kwamba wakopesheke kwenye taasisi zozote za fedha, yawepo masharti. Masharti ambayo taasisi yote ya kifedha ikivuka basi ifungiwe, kwa sababu sisi tuna hadhi yetu ya kuishi ndani ya nchi.
Naam.
Kwa hiyo serikali iliangalie hilo, iwepo uwezekano wa walemavu kukopesheka. Na kama mlemavu atakapo na kitu kingine, mlemavu kama anaenda kuomba ajira ikawepo competition na watu wengine, basi mlemavu aangaliwe kwanza. Kwa sababu mimi kama na degree yangu ya sheria na kwenda kupambana na watu kama 10 wanaoona, yaani uwepo uwezekano wa mtu kunipiga chini akawaajiri wengine, kumbe hao wengine ni maboya, maadamu tu wanaona. Kumbe mimi na degree yangu nzuri tu, nimesoma vizuri na naweza kufanya vitu vyangu na hakuna, yani kama unataka kujaribisha, hebu muajiri mtu ambaye ni mlemavu uone atakapofanya kazi. Ninahitaji kufanya kazi mimi kuwaonyesha watu wengine kwamba ninaweza. Sasa unakuta tunaweza tukaa kwenye competition, naenda kuomba kitu, wote tuko kwenye nafasi moja, mimi naweza kuliko wewe, lakini ukachukuliwa kwa kigezo cha kwamba wewe sio mlemavu. Kwa hiyo hili hata kama tangazo limekuwepo kwamba watu waajiriwe, lakini viwepo vigezo pia kwamba wanapoajiriwa wakiomba maombi yao yakubalike.
Naam. Sasa.
Ndio.
Asante sana ndugu yangu Elia Msoke. Mke wako yuko hapa eh? Ngoja tukitoka tutaenda kumwa. Saa 5:05 hivi wanaweza karudia kukutazama usiku. Au sio? Asante sana Elia.
Haina shida.
Bwana, nakushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.